إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametubainia wazi kuwa kuna baraka. Baraka ni jambo lipo, ni kitu kipo na kiko wazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakibaini katika Qur'ani na namna gani baraka inapatikana. Katika Suratul A'raf aya ya 96 anasema Allah mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Anasema Allah, lau kama watu wa miji wangemwamini Allah na wakawa wamemcha kwa kufuata amri na kuacha waliokatazwa, basi wakifanya hivyo tu tungefungua juu yao baraka nyingi, tungewafungulia baraka nyingi kutoka juu na chini. Mazungumzo haya walikuwa wakikumbushwa watu wa Maka walivyokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wakaambiwa hata wenzao kama wangefanya hivyo, kama wangeamini vizuri, wangefunguliwa baraka sana, lakini hawakuamini vizuri. Kikatokea nini? Wakakumbushwa kama watu wa miji wangemwamini Allah wakamfuata amri zake wakaacha makatazo, tungewafungulia baraka nyingi kutoka juu na chini. Lakini nini kilitokea? Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha mitume, wakasema acheni uongo wenu bwana, maneno maneno tu hayo. Wakawaambia mitume waliokuja kwamba ni waongo. Allah anasema nini kikatokea? Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawaadhibu kwa yale waliokuwa wakiyachuma kwa mikono yao. Maneno haya walikuwa wanakumbushwa Makuraishi na ni mpaka siku ya Kiyama yanaendelea. Mazingatio ya maneno ni kwamba ikitokea pia watu wa miji pahali popote wakimwamini Allah na kufuata amri na kuacha makatazo, basi tutawafungulia baraka nyingi kutoka juu na chini. Lakini wale walikadhibisha wakaadhibiwa. Maana yake ni kwamba na sisi tukikadhibisha tutaadhibiwa, imma baraka au ukatae lije jambo jingine. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo jambo jingine. Ndugu zangu, kwa maelezo ya baraka, kuna baadhi ya watu wanaofikiri baraka ni kiasi cha kuzidishiwa vitu. Ukiwa na mali nyingi basi baraka.
Umepewa vitu vingi, baraka. Isieleweke hivyo ndugu zangu, baraka sio kuzidishiwa tu, sio kila ulichozidishiwa kinakuwa umebarikiwa. Kuna wakati mwingine mambo huwa ni vingine. Baraka sio hivyo, bali baraka inakuja pale utakapokuwa umepewa kitu halafu Allah akakupa taufiki, umezidishiwa kweli, na Allah akakupa taufiki ya hivyo ulivyozidishiwa kufanyia kheri, hapo umebarikiwa. Akakupa taufiki, kitu hicho alichokupa kikawa kina manufaa ya dunia na akhera, hapo umebarikiwa. Allah akakupa taufiki, hicho alichokupa na akakuongeza kikawa kina sababu ya kujenga dunia, sio kubomoa. Basi hapo kweli utakuwa ulichoongezwa chochote kile umebarikiwa. Ndugu zangu, na hilo la kubarikiwa huwa halipatikani kwa kupewa, ila pawe pana imani na takwa. Pakiwa pana imani na takwa, basi kila utakachoongezwa wewe umebarikiwa. Ukipewa umri utabarikiwa. Na baraka ya umri, ndugu zangu, huwa inaweza ikapatikana kwenye umri mtu hata aliyepewa mdogo kumshinda mtu aliyepewa umri mkubwa, hakuwa mwaminifu, hakumwamini Allah na kuwa mcha Mungu. Baraka katika umri inakuwaje? Ni Allah amekupa umri, umri wako wote akakupa taufiki, umo ndani ya kumtumikia, unaufanyia kheri, umeacha athari nzuri. Huu umri umebarikiwa, hata kama uliishi miaka 50 au 60 au chini ya hiyo. Manake mpaka utaondoka utakuwa kama bado uko hai, watu wanakuzungumza, hili bwana nilifanyiwa na mjomba wangu bwana, hiki kitu hiki alifanya kaka yangu, hiki kitu hiki alifanya baba yangu, hiki kitu hiki alifanya babu yangu, hiki kitu hiki alifanya yule bwana. Mambo haya yatakuwa yapo yapo yapo, wewe kama bado umeishi, hatua zako zinaendelea, umebarikiwa katika umri. Lakini kuna mtu anaweza akapewa miaka 100 na siku anakufa, watu wengine wanasema afadhali bwana, kwanza hii miaka 20 yote alikuwa akisumbua watu tu, wanamwanika na kumrudisha. Na ile 50 aliyoishi nyuma alikuwa babe kweli, nasikia huyo alikuwa mbabe kama nini. Ala, kumbe viumbe wa Mungu wamefurahi kwa kuondoka kwako, hukubarikiwa katika umri. Na ukiondoka watu wanakusahau, na wakikukumbuka wanakukumbuka kwa mabaya. Hiyo sio baraka mtu kwa kuwa amepewa umri mkubwa. Baraka inaweza kuwa katika ndoa, ukapata mke mtiifu mzuri, anakusikiliza, mnyenyekevu, anamtii Mungu. Mwanamke naye akapata mume mtiifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mtulivu, analeta utulivu katika nyumba. Hao watu watakuwa wamebarikiwa katika ndoa. Baraka inaweza kuwa katika mali. Mali kila ulioongezwa umeichuma kwa halali, na Allah anakupa taufiki ya matumizi ya mali hiyo kwenye mambo ya halali. Mtu atakuwa amebarikiwa hapo katika mali. Kwenye watoto, Allah akakupa taufiki, amekupa watoto wakawa watiifu, watulivu, wanamsikiliza Allah, wameleta neema katika dunia mpaka we unatajwa watoto wa fulani. Ule utiifu wao bado unatajwa, wewe umekwisha ondoka. Basi hilo nalo ni baraka katika watoto. Ukawa mahbuban fil mujtama, unapendeza katika jamii, jamii inafurahi kukuona, mujtama yote unakuzungumza kwa uzuri, kiasi kwamba ukiwa huonekani watu wanahisi fulani mbona hayupo, fulani mbona haonekani. Sio kama huonekani watu hawana habari. Huyu mtu katika hilo anakuwa amebarikiwa. Ndugu zangu, ukiwa na uoni ulio sahihi, unaona mambo mbele kabla hayajaja, ukaweza kuwapa watu mwongozo, umebarikiwa. Ukiwa unaishi kwa kuhudumia watu, unatoa huduma kwa watu, wewe umebarikiwa. Lakini kama unaishi ili watu wakuhudumie tu, hujabarikiwa katika umri huo, ni tabu. Manake utakuwa we ni anani. Anani ni yule mtu mbinafsi, mimi mimi mimi, mbona hujanifanyia, mbona hujafanya hili, mbona, mtu wa namna hiyo. Lakini kama wewe unaishi watu wanakuhitajia, basi wewe umebarikiwa katika maisha yako na kwenye jamii yako. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu nigusie kitu kingine tena. Katika dunia hakuna mashine iliyo ya ajabu sana kushinda binadamu. Mashine hii nikiita mashine kama litafaa, Ala ambayo ni ya ajabu mno, imetengenezwa complicated kweli kweli, kama binadamu hakuna, na aliyeitengeneza ni swaniun adhimun khabir, mtengenezaji mkubwa sana, mjuzi sana. Kwa nini nimesema hilo sasa? Nataka kusema hivi, ikitokea wewe umenunua mashine yoyote ya kufanyia kazi yoyote nzuri, na ile mashine ikawa ina vikorokoro vingi, ni wazi utakuwa makini sana kwenye matumizi ya mashine hiyo kulingana na instructions ulizopewa na mtengenezaji. Atakupa ile katalogi ile, atakupa kile manual ile ya kuangalia instructions ile, atakupa zote, na wewe utatumia kulingana na ile, usije ukapata hasara. Kinyume cha hivyo utaivunja. Sasa kama mashine yoyote ukiinunua, unachunga sana kufuata maelekezo. Kwa nini huyu binadamu ambaye ni mashine ya ajabu kuliko yoyote duniani, ambaye ndio wewe, unataka we matumizi ujitumie unavyotaka wewe? Hukuja mwenyewe, yuko mtaalamu aliyekuleta na anataka uishi kwa utaratibu huu. Ukiuacha utaratibu huu unaleta vurugu. Yaani utakuwa umemnywisha ng'ombe diesel ili abebe jembe la trekta. Itawezekana? Trekta hili kwa kuwa linatumia diesel lina nguvu sana, na huyu ng'ombe tukimnywisha diesel basi anaweza akabeba jembe. Utakuwa mwendo wazimu. Usimnywishe ng'ombe diesel. We binadamu lazima uishi kwa maelekezo ya yule aliyekuleta, ndiye anayekujua. Mimi na wewe tunajulikana na yeye. Sasa basi tujiangalie sana, tunaishi kwa maelekezo ya aliyetuleta. Tukifanya vingine ni balaa. Ndugu zangu, baada ya hilo napenda niwagusie kitu kidogo katika vitu vitakavyosababisha kuleta hii baraka ambayo tumeizungumza. Baraka ipo. Tumegusia kwa ujumla kwamba ukiwa umemtii Allah basi baraka itapatikana. Lakini ukiwa hukumtii, sikiliza walioacha kumtii Allah, nini kilitokea? Walifunguliwa vile vile, lakini walifunguliwa baraka. Maanake binadamu anaweza akasema, mbona kuna watu hawakuamini wala hawamtii Allah, wanavyo vitu chungu mzima, masilaha, mapesa, majumba, manini, vyote wanavyo. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika Surat Al-An'am aya 44. Anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi, pindi watu walipoacha wakasahau wakayaachilia mbali yale mawaidha walioletewa na manabii wao, waliposahau tu wakayaacha, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu wakawa wanacho, wakapata nguvu, wakapata akili, wakapata mali, watoto pia wanao. Ala, tofauti kati yao na wale waliomtii Allah ni ipi? Wale, sikiliza Allah alivyosema, fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, tuliwafungulia baraka kutoka juu na chini. Hawa hawajatajua baraka, tuliwafungulia kila kitu tukawapa, maanake hata kupewa wamepewa zaidi. Sikiliza yanayofuata mbele baada ya kufunguliwa. Wakafunguliwa kila kitu wakapewa, hata idha farihu bima utu, mpaka pale walipofurahi sasa kwa kila kitu walichopewa, wanaona kama Mungu angekuwa amekasirika na sisi angetuadhibu bwana. Walipofurahi tu kwa vitu walivyopewa, akhadhnahum baghtatan fa idhahum mublisun, mara tu tukawapiga kipigo mara moja tap, wakawa ni wenye kukata tamaa, hawana pa kuelekea. Kwa hiyo si kwamba mtu akiwa hamtii Allah hapewi kitu, la hasha, atanyimwa baraka ya alichopewa. Unaweza ukapewa vitu vingi lakini huna baraka, ukaondoka mtupu. Lakini ukiwa mtiifu kwa Allah, kila utakachopewa kitabarikiwa. Na miongoni mwa mambo yanayosababisha baraka ikawepo, Anas bin Malik radhiyallahu anhu na Abi Huraira radhiyallahu anhuma wanatuambia, wanasema Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hivi: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahima, yule ambaye atapenda akunjuliwe riziki yake Hii riziki ikishakunjuliwa na iachwe athari ya maisha yake, athari njema ziwe ziko endelevu nyuma. Wayunsa lahu fi atharihi, iwe kuna athari zinaendelea baada yeye kufa, ndio baraka hiyo. Riziki imekunjuliwa ikaacha na athari njema huku nyuma yake. Anayependa hilo litokee kwake, falyasil rahima, aunge udugu. Unga ndugu zako, usiwatupe, utabarikiwa. Allah atakupa baraka katika kila alichokupa kwa kuunga udugu. Leo bahati mbaya tumeletewa fikra za kuacha dini, watu wanaogopa ndugu zao. Bwana, wakikusogelea bwana, biashara hazifanyiki tena, sijui hivi na hivi. Unaogopa ndugu kuwa karibu. Ndugu zako kuwa karibu na wewe ni kubarikiwa. Allah atujalie kuwa ni kusikia na kufuata yale mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'ana bi sunnati nabiyhi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni na yusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yanasababisha baraka iwepo, visababishi hivi vinavyoleta baraka tumezungumza. Ile la kwanza kubwa kabisa, uwe na imani na takwa. Sasa tunaodondoleza kidogo ndani ya hii imani na uchamungu, tukasema silatur rahimi, kuunga udugu. Jingine alistighfar, kuomba msamaha mara kwa mara. Ukumbuke unamuomba Allah msamaha. Kumuomba Allah msamaha ili akusamehe ni katika mambo yanayoleta baraka sana. Ameturekodia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nabii Nuhu alipokuwa akisema, alisema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabii Nuhu anazungumza maneno akiwa analalamika, nilisema kuambia watu wangu muombeni Allah msamaha, hakika Allah ni mwenye kusamehe, na akisamehe yursili samaa alaikum midrara, ataiachia mbingu au mawingu ya kunyesheni mvua nyingi nzuri. Wayumdidkum bi amwalin wa banin, atakujazieni watoto, watoto watiifu na mali, mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, atakujalieni manake atakupeni mashamba makubwa makubwa, sio mashamba tu alafu yakawa hayana maji. Wayaj'al lakum anhara, na atakufanyieni mito iwe inapita katika mashamba yenu. Maanake mtakuwa na mashamba pia yaliyobarikiwa kwa sababu mmefanya istighfar. Kingine ndugu zangu, kinachosababisha upate baraka, tupate baraka, kudumu katika swala zilizofaradhishwa, halafu na kuongezea sunna, tukadumu na hivyo. Familia ikiwa inadumu na swala zote, sunna fardhi kwanza, halafu na sunan, basi familia hiyo itakuwa ni yenye baraka, kwani ndani yake itakuwa ni familia yenye utulivu na kumtii Allah, na Qur'ani itakuwa inasomwa ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kuswali na uwe na uvumilivu katika kudumu na swala siku zote. La nas'aluka rizqa, sisi hatukuombi wewe utupe manufaa yoyote na riziki. Nahnu narzuquk, sisi tunakuruzuku wewe, amrisha tuwe watu wadumu na swala. Mwisho, wal aqibatu littaqwa, na mwisho mzuri ni wa kudumu kwenye uchamungu. Namna hiyo wanaupata wachamungu, manake wakidumu hivyo ni wachamungu, wanapata mwisho mzuri, hao watakuwa wamebarikiwa. Ndugu zangu, kwa kumalizia, kingine katika vitu vinavyoleta baraka, ukweli, uaminifu, kukaa na jirani vizuri. Ukweli, uaminifu na kukaa na majirani vizuri ni mambo yanayoleta baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, in kuntum tuhibbuna an yuhibbakumullahu wa rasuluhu, ikiwa mnapenda Allah akupendeni na mtume wake akupendeni, fahafidhu ala thalathi khisal, dumuni na mambo haya matatu. Sidqul hadith, mazungumzo yenu yawe ya ukweli.
Mzungumze ukweli. Wa adai amana, muwe ni watekelezaji wazuri wa amana. Amana zozote zikiwekwa kwenu zirudi salama. Amana ya mali, amana ya heshima ya mtu, amana ya kitu chochote, mazungumzo ya mtu aliyoweka kwako, akikueleza kitu basi ukihifadhi chochote kisalimike. Tukidumisha amana wa husni aljiwar, na kuwa na ujirani mwema, hapo kwa kweli tutakuwa ni wenye kubarikiwa. Na tunakumbushana vitu hivi kwa sababu vinapotea sasa hivi. Tuna kizazi ambacho kimepatikana kimelelewa ovyo ovyo kwa bahati mbaya, kuanzia ule mkutano wa Beijing ule wa kina mama ule uliodai usawa ule, ambao wenyewe wameshavuka miaka 60 sasa hivi umri wao, wamesalimika kidogo, lakini wameacha matatizo huku chini. Kulikuwa kuna lengo la kuwafanya watu wasiwe na dini, watu wametolewa kwenye dini. Angalia leo watu wanavyouana ovyo ovyo, angalia watu wanavyoona uongo ni fashion, angalia kina mama leo wanavyoona kwamba kuwa single mother ni fashion. Ilikuwa mtu kukua hana mume anajisikia vibaya, leo ni fashion. Mtu anajitangaza kuzaa bila ya kupata mwanamume. Kumevurugwa, yani kumevurugika. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakumbushana vitu hivi vimepotea. Hebu wale ambao kidogo wanastuka, tumekuwa ni wahanga wa kuwakumbusha, tumepata misukosuko, na wale ambao kidogo wanapata fursa ya kusikia wenye umri huo wa chini, angalau wawe ni wasikilizaji wazuri, ili turudi, Allah asituadhibu. Na tukiwa wazuri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi katika surati Nisaa ya 147, ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, hivi Allah anapata nini akikuadhibuni kama nyinyi mtakuwa ni wenye kushukuru na kuamini? Mkiamini mkashukuru, kwa nini Allah akuadhibuni? Allah ajalie yaingie haya tuliyozungumza na tuweze kuyafanyia kazi ili tusipate adhabu ya Allah. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.